Washiriki wote. Tuombe ili tuanze zoezi. Mtakatifu na Baba uishie juu mbinguni, tunakualika kwa njia ya pekee. Tamalaki zoezi hili lote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Namwalika Mchungaji Geoffrey aanze kwa maneno ambayo tayari anayo. Utasimama.
Mpelekee maiki nyingine.
One, two. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah kanisa. Kama una uhai punga mkono. Hallelujah.
Amen.
Amen. Kwa maneno ambayo nafaa kuyazungumza yanasema hivi: Roho wa Mungu, nikasikia sauti ya Mungu ikisema kwamba ni mtume nani? Basi nami nikajibu nikasema, nipo hapa Bwana, nitume. Roho wa Mungu yu juu yangu, amenipaka mafuta kwa ajili ya kuwahubiria watu wake habari njema, asua maskini wa roho, na zaidi ya yote amenituma kuwaganga waliofunjika mioyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na wote waliofunjika au kuganga habari za kufunguliwa kwao, wale wote waliofungwa pia kuwatangazia habari za kufungwa kwao. Na zaidi ya yote Bwana amenituma nitangaze kwamba siku za kuja kwake pia ziko karibu pamoja nasi. Na zaidi ya yote wale ambao wanaolia au mourners pia kuwafariji na pia kutangaza vazi lake la kipekee katika maeneo haya.
Asante. Kauli hiyo ilikuwa ni acknowledging the call, kwamba kuitikia mwito. Sehemu ya pili, kujua utume. Nitaomba pia usome hiyo.
Anasema na ujumbe huu wa ufalme wa mbingu utahubiriwa ulimwengu mzima kuwa ushuhuda katika mataifa yote.
Asante. Amina.
Amen.
Congregation. Yalla church.
Kisha mwanga wangu utashuka kama macheo, na uponyaji wako utakuja upesi. Haki yako itakwenda mbele yako, na utukufu wa Bwana utakuwa gurudumu la ulinzi.
Asante.
Na kisha mwisho utakuja.
Amina. Asante. Ninasoma maneno haya. Mungu anasema nyakati hizi za mwisho kwamba nitamimina roho wangu juu ya watu wote wenye mwili. Wana na binti zenu watatabiri, vijana wenu wataona maono, wazee wenu wataota ndoto. Je, una maono gani kwa ajili ya kanisa ama jumuiya hii katika neno, ibada, ushirika na utumishi? Mchungaji Nyakundi.
Naliona kanisa kama chombo Cha ukombozi. Na jambo la pili naliona kanisa kama muungano au unaounganisha jamii na pia linalo letwa kwa ulimwengu kwa ajili ya kutafuta kanisa au kufungulia watu namna Mungu alivyo, neno lake na katika utume wake na kupitia kwa Roho Mtakatifu, na pia vipawa ndani ya kanisa kwa ajili ya ibada ya Mungu na pia uumbaji wake, jinsi ambavyo Kristo alituokoa. Zaidi ya wote marafiki wajue kuja kwake mara ya pili, na zaidi ya yote utume wa kanisa letu kutangaza ujumbe ndio muhimu kwa kila mmoja wetu popote pale, na pia kuunganisha kanisa katika sehemu mbalimbali ili kuwa chombo au mwili mmoja wa Kristo, na pia katika nidhamu, na pia kuwezesha washiriki kila mmoja katika utume wake na katika uongozi.
Asante. Kuingia katika furaha wakati mwana wa Adamu atakapokuja katika utukufu wake na malaika wake pamoja naye, ataketi nasi katika utukufu wake. Tena mfalme atawaambia wale watakaokuwa mkono wa kulia, "Njoni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, mpokee urithi wa uzima wa milele ulioandaliwa kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Kwa sababu nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanialika, nalikuwa uchi, mkanivisha, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa gerezani, mkanitembelea." Congregation.
Kisha wenye haki watamjibu Bwana, tulikuona lini ukiwa na njaa tukakulisha, ukiwa na kiu tukakupa maji? Tulikuona lini ukiwa mgeni tukakukaribisha? Tulikuona lini ukiwa uchi tukakuvisha? Tulikuona lini ukiwa korokoroni tukakutembelea kukuona?
Amina. Pastor.
Mfalme akajibu akasema, nasema ukweli, lolote ulilolifanyia kwa hawa ulinifanyia mimi.
Amina. Mambo hayo yamewekwa kwa ufupi. Kazi ambayo mchungaji Geoffrey Nyakundi anafaa kuifanya, na ile kazi anafaa kuifanya hapa hawezi kuifanya mwenyewe pasipo ushirikiano wenu, na ndio sababu katika hiyo liturgy unaona kuna sehemu ya congregation. Kwa hivyo tunaenda kuomba. Mchungaji utaomba, Elder Chacha kuwakilisha congregation. Mchungaji utaomba, alafu nitamaliza. Sasa utamsaidia tari subuhi mwene. Alafu egasi ya bono norate mihano ibi miga haniga ni hai ni hai egasi ya bono we ni yagotegera bono amesubmit. Tunapiga wote, unamwekea mkono.
Baba yetu.
Mtakatifu, mtakatifu na Baba uishie juu mbinguni, wewe ndiye Mungu na sisi ni watoto wako. Kwa njia ya pekee tunakabidhi mchungaji Geoffrey Nyakundi mikononi mwako atakapokuwa anahudumu kuingia Na kutoka katikati mwa wana wako. Tunaomba Baba wa mbinguni, Roho wako awe juu yake, ili kwamba eneo hili lifunguke, litanuke, likue kwa ajili tu ya utukufu wa jina lako.
Amen.
Tunaomba pia ushirikiano wa washiriki katika kufanya kazi hii, ili ilete sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya jina lako. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako tukufu litukuzwe wakati huu na masaa haya, kwa sababu Bwana umekubali tuje kwa sehemu hii inayoitwa kwa jina lako.
Amen.
Wana wako wameacha shughuli zao, wamekuja kwa kutumia vyombo na wengine hata kwa miguu yao, wakiwa na nia kubwa kwamba wanakuja kukutana na uwepo wako. Mbele yetu kuna mtumishi wako Mchungaji Geoffrey Nyakundi. Kwa ruksa yako kubwa, pamoja na udhaifu tulio nao, kwa sababu ya heshima ulio nayo kwa ajili ya watu wako, tumeweka mikono yetu juu yake, tukikusihi kwamba anapoanza kazi katika eneo hili, mkono wako umtangulie.
Amen.
Bwana anaenda kuongoza watu walio wakubwa kumliko kwa umri, anaenda kuongoza watu walio na elimu kuliko yeye, anaenda kuongoza watu ambao watu hao wana mali kuliko yeye. Lakini kwa sababu anakuja kukuwakilisha wewe, hakuna aliye na umri kukuliko wewe Mungu, hakuna aliye na masomo kukuliko wewe Mungu, hakuna aliye na pesa kukuliko wewe Mungu. Basi kwa sababu atasimama kwa niaba yako, mtumie kama chombo kiteule. Atakapokuwa akiingia katika huduma yoyote atakayokuwa akiifanya Bwana, japo atakuwa na mwili wa kibinadamu, aonekane yeye, lakini uwe ukizungumza na kufanya chochote atakachokuwa akifanya kupitia kwake.
Amen.
Neema yako imtoshe. Ikiwa kuna mapungufu yoyote aliyo nayo yanayoweza sababisha watu hawa wasiweze kuyasikia na kuyapata ambayo yanafaa yasikie kutoka kwake, tangu sasa tunakusihi kwamba msamehe, kisha baadaye yale ambayo ndiyo yenye nguvu ndani yake yaweze kuonekana kabisa katika eneo hili kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Amen.
Tunanyamaza kimya tukitarajia kwamba unatusikia, utatenda sio kama tunavyokueleza na kukupangia. Mapenzi yako yatendeke sasa na hata mwisho. Tumeomba kwa jina la Yesu.
Amen. Mungu wetu mwema, tunakushukuru tena sawa na vile ambavyo watoto wako wamenena nawe. Tupo kwa magoti kwa ajili ya kuhitaji uso wako kwa mara nyingine. Tunakushukuru kwa kuleta mtumishi wako kwa kituo hiki. Tunakushukuru kwa sababu mwaka huu matarajio yako ya mbingu tutafanya kila tuwezacho kwa ajili ya kufikia matarajio yako. Kazi ni yako, sisi ni wako, watoto wako ambao mtumishi wako atakuwa anaingia katika nyumba zao akiomba nao wakijifunza maandiko, utukufu wako uzidi kumtangulia. Afya yake tunaiweka mikononi mwako kwa ajili ya kuzidi kuisimamia kazi yako iweze kunyanyuka kadri ulivyokusudia katika viwango vya mbingu. Sisi ni wanadamu, lakini wewe ukibakia kuwa Mungu, hakuna kisichowezekana mbele yako. Basi tangia sasa na hata milele, utukufu wako uzidi kusafiri na kila hatua anayoipiga mbingu yako izidi kupiga pamoja naye. Asante kwa sababu ya mtumishi wako uliyemtuma kwa ajili ya kuja kuongoza huduma hii. Nasi tulioshiriki pamoja, endelea kusafiri nasi, maana tumeomba tukiamini kwa yote ni katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amina. Amen.